MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Anatoka nje ya penalty area, anaweka kule kule ulikotoka. Hassan Dilunga HB anaibembeleza bado. Dilunga Sharaf Aldin Ali Abdurrahman Shiboub anakwambia ongezeni volume, ongezeni sauti wana Simba. Kwa mara ya kwanza toka sajiliwa na Simba kutoka Al Hilal ya Sudan, Aldin Ali Abdurrahman Shiboub, nyota ambao ukimtazama ufundi umekaa. Tazama hii, Hassan Dilunga alitandika mkwaju wa moto kweli kweli, Razak Abalora kaupangua, Shiboub akakandamiza kichwa kimoja chenye uzito wa tani moja. 1-1 scoreboard. Haoni watu mko wapi?
Kutokea katika touchline, yeye na Nicola wa dada alikuwa ameshaachwa na amemchezea foul, mwamuzi ameiona na anasema pigwa free kick kuelekezwa kwake kwa maana ya Azam Football Club. Acha tuione hii, wataweza kuitumia Simba au namna gani? Zimbwe Junior Mohamed Hussein ndio yuko pale. Simba anaweka ndani, Allah, mashabiki wa Simba wameongeza volume. Ni yule yule wa dakika 16, Sharaf Aldin Ali Abdurrahman Shiboub Rafael Boko, na anasema nawe mgeni na kitu cha kufanya. Abdurrahman Shiboub, wako watu waliomfananisha na msanii fulani hivi, mlikuwa sahihi kweli? Oscar Masai leo anapambana Chama Clatous, watatu kwa watatu. Chama anajaribu kuvuka. Chama mwamba wa Lusaka, huitwa Triple C, Clatous Chota Chama, fundi wa kabumbu, mtawala wa dimba, nyota kutoka kule Zambia, mchezaji wa zamani wa Lusaka Dynamo, amemasai, amewachambua wote, golikipa na mlinzi yule, hakuna aliyeona mpira ukipita pale pale walipo. Ni Triple C mwamba wa Lusaka.
Akiwa ameingia sasa Vieira Kahata. Huyu sio Kashata wala sio Kashasha. Jamani, huyu ni Francis Kahata kompyuta. Kama anachechemea, anashitua kijoti, anatesa ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Francis Kahata kompyuta anapiga bao la 4 kwa guu lake la kushoto, guu la dhahabu, sijui guu la almasi ni nini hii? Razak amedive wapi? Amedive kujitahidi kucheza kwamba ametegua mguu au vipi? Kama amepata.
Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana.
Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka. Hapa ndipo subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni Mpasua Msonobari nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar Visiwani.
Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.